Tuangazie taarifa kuhusiana na kaunti hii ya Homa Bay ambapo huku kongamano la ugatuzi likiingia siku yake ya tatu katika kaunti hii ya Homa Bay, swala la ubunifu limepewa kipaumbele huku vijana kutoka kaunti ya Homa Bay waliopata usaidizi kutoka kwa mradi wa benki ya KCB wakishirikiana na kaunti ya Homa Bay kama njia mojawapo tu ya kutatua swala la ukosefu wa ajira nchini. Mwanahabari wetu Bernardo Juang alihudhuria kongamano hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Na kutokana na suala la ukosefu wa ajira humu nchini, serikali imekuwa ikihimiza vijana kuwa wabunifu. Hii ni baada ya kugundua kwamba vijana wengi wanapenda tu kazi za ofisi. Lakini katika kaunti hii ya Homa Bay kuna hadithi ya kusimulia. Kutana na Peter Mbai, anasema kwamba COVID-19 ilimwathiri sana kimaisha, lakini baada ya hayo aliamua kuwa mbunifu wa kiufundi.
19 ilinimaliza na hapo nikatupa tumaini ya kuishi kwa sababu baada ya kutolewa kazi nikakosa kitu cha kuleta chakula kwa meza. So after that nikafikiria tena kutafuta another opportunity. Bahati mzuri, because I'm in Homa Bay, nilipata sponsorship kutoka kwa Fundi Mang'ola, partnered with KCB Foundation. Hapo nikarudishwa shule ambapo ni Paul Mboya Vocational Training. Hapo nikasomea carpentry. Now as we speak today, actually nimefanikiwa, naweza jifanyia kazi na sio mimi peke yangu. Nimekuwa innovative enough. Hata kando yangu hapa ukiangalia unaona nimetengeneza mlango ambao imechanganyishwa na mbao na chuma.
Si yeye peke yake, Evelyn Adhiambo pia aliamua kuwa mbunifu wa kiufundi. Hii ni baada ya kufanya kazi ya kinyumbani, yani yaya, kwa miaka 3.
I can remember I was working as a house help within Homa Bay County here, and it was like the life was not easy, it was so challenging. And when the foundation came up, I got inspired, and now I'm working as a plumber. I'm self-employed. I managed to innovate a new system of gutter installation whereby we have the wire mesh on top of the gutters that prevents the leaves and some animals like rats from dropping inside the gutter and contaminating the water. I also had a new system of switch installation, that is float switch, that is placed in the tank. It controls the water.
Kama njia moja ya kusaidia vijana wengi, serikali ya kaunti ya Homa Bay wakishirikiana na benki ya KCB kupitia mradi wa kujiajiri wameamua kuelimisha vijana kuwa wabunifu.
We believe that through this program, the innovations we are seeing from across the country around production, around agribusiness, around also technical ICT solutions, we are seeing quite a number of young people creating jobs out of those innovations.
Bernard Ojwang, NTV.